Mwanangu, sasa mahindi haya yanayobakia utanipa ngapi haya?
Mzee. Sasa mzee, mimi hapa nakupa 1000.
Sasa 1000 ndugu yangu, ukiangalia mbolea imepanda bei. Mahindi yenyewe debe shilingi 3,000. Sasa ukiniongezea tukaweka 1000 kweli ndugu yangu, utafika wapi?
Sasa mahindi mbona sio mazuri sana?
Mbona mahindi, wewe unaona mahindi meupe kabisa, safi kabisa.
Mahindi sio mazuri sana mzee. Mahindi sio mazuri. Kwa ni 1000 itakutosha.
Sasa sisi tunapata faida gani jamani?
Unaonaje?
Na basi ongeza pesa kale. Kidogo kama kale kasoda bani. Unajua tena.
Kwani mahindi yote tumeelewana? Si 100,000.
100,000 sawa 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 kabisa.
100,000. Sasa nakuongezea 5,000.
Hapo sasa tutapata kasoda kale. Bwana, mimi ndio maana mimi mahindi yangu napenda kuleta kwako tu. Sipendi kumuuzia mwingine yoyote wewe.
Sio.
Wewe tu bwana.
Sio.
Sawa sawa.
Usihofu. Na ukabidhi nakupa na ya soda tu.
Asante asante.
Sawa. Mzee.
Unajua bwana, mimi ndio maana kuamini sana kuletea mahindi kila siku wewe.
Tunasaidiana mzee. Ni maisha.
Haina tatizo bwana. Bwana asante sana bwana. Basi lakini ndugu yangu wewe, tatizo lako hujazoea vumbi ndio maana wewe. Ndugu yangu wewe umezoea kushika hela. Hii kazi ya kufanya vumbi vumbi bwana. Vumbi vumbi ndugu yangu ile unaona sasa unaona unahema juu juu utafikiri kuku mwenye kideri.
Kawaida mzee, kawaida.
Bwana.
Kawaida mzee wangu.
Asante sana.
Mzee.
Basi haya bwana. Mzee wangu. Hali yako bwana?
Ah, mzee Mbise, kumbe ni wewe.
Bwana.
Eh bwana wewe.
Mzee mwenzangu.
Naam, naam.
Mzee Nongo upo?
Ah, nipo bwana.
Safi kabisa bwana.
Ndio, ndio. Za huko mjini, za safari zaidi.
Ah, safi bwana. Ah, safari bwana.
Nipe habari bwana.
Bwana, hali sio nzuri bwana.
Ah, bwana shida gani mjini tena? Naam.
Bwana, yani mahindi yameshuka chini, yameshuka. Yaani debe shilingi 3,000. Sasa tunapata nini?
Hapo hapo bwana.
Yaani hatupati kitu.
Kwa kweli hapo habari mbaya kabisa yani afadhali hata ya zamani bwana. Lakini sasa hivi hali ngumu sana.
Ah, bwana huko mjini ya haraka. Ah, tunaendelea vizuri. Vikao vipo.
Aise. Nimeona tu ulivyo umetoka vizuri vizuri. Vipi huko hujabeba kitu fulani nyuma?
Ah, hamna kitu. Sikuchukua, maana nimepitia tu haraka haraka hivi ili ni wa nyumbani alafu niteremke tena huko.
Hapo sawa.
Maana kuna ngoma ngoma leo huko.
Huko safi safi kabisa.
Ndio bwana. Mzee jua linawaka sana. Hivi hamna maji kidogo mkanisaidia nikanywa?
Aise. Ah, hapo si hofu bwana. Hapa shambani kukose maji tena.
Sawa sawa.
Hai. Paulina,
Abe baba.
hebu lete maji hapa, mzee amekaukiwa hapa bwana, apate ya kunywa.
Haya sawa.
Bwana jua linawaka.
Limeonekana linawaka.
Yaani linawaka sio kawaida.
Ah, nimeona. Na wewe na safari hii yako pole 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 sana.
Jua bwana linawaka. Jua linawaka sana.
Safari yako ndefu hii, ndefu sana.
Bwana, huku kwetu huku tunakokaa huku bwana sisi.
Naam.
Baskeli zenyewe ndio kama hizi.
Bwana, ndio hali yetu ya maisha sasa, utafanyaje sasa?
Ndio hivi hivi bwana.
Hali zetu ziko hivi.
Ah, kweli bwana. Maji ni muhimu kwa sababu ukikaukiwa maji hapa tena lazima kupigwa madrip ya maji tu.
Kabisa, kabisa. Na maji yetu bwana mazuri utayapenda. Tuna friji za mtungi hizi.
Ndio. Bwana. Asante mama. Asante sana.
Inatosha, inatosha. Nilikuwa nimekaukiwa sana. Wasaliba sana wa. Asante, asante, asante. Maji baridi sana. Yaani utafikiri yako kwenye friji.
Friji zetu za mtungi hizo.
Za asili.
Za asili kabisa, original.
Sasa.
Ndio.
Haya bwana, basi mimi wacha nifike nyumbani mara moja.
Asante. Asante sana.
Asante, asante. Basi shughuli njema bwana.
Sisi bado. Asante sana.
Asante, asante. Haya bwana, asante, asante bwana.
Salamu zao. Haya.
Mama.
Okay.
Haya. Asante, asante.
Hapo sasa ndio uliko tayari au bado?
Ai, bado kidogo.
Afadhali mwanangu hata una ujuzi ujuzi. Tungelibeba hapo hao mjini kwenda kutafuta mafunzo.
Mwaomba.
Na
Ya kuchoka huko.
Baba Shukuru. Mbona majembe ulienda kununua siyaoni?
Mama Shikunzi. Yaani hali sio nzuri, yani bei sio nzuri kabisa, lakini usijali sana. Baada ya ukiuza karanga tu mambo yangu yote yatakuwa mazuri. Usijali sana. Na wewe, hebu niletee na nini? Niletee koti langu hapo ndani. Jamani. Hii hali hii. Baba usio na wasiwasi kabisa.
Wewe Baba Shikunzi. Hivi mbona unataka tulete aibu hapa kijijini? Tutaonekanaje mume wangu?
Mama Shikunzi, naona mke wako ushaanza kuleta kamlumo chako. Mama.
Hivi ngoja nikuulize mume wangu. Kweli umeshindwa kununua majembe? Tupeleke kwa kina Kaemba mtoto aoe kweli?
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Lakini sasa baba, hebu ishughulikia betri vizuri, tusije tukalala na giza.
Sawa.
Maana naona. Sasa ende basi.
Hivi wewe Baba Shikunzi, mbona unamkosea sana mtoto lakini? Mbona anajituma sana kwenye mashamba yako? Basi mwambie aje ajihangaikie mwenyewe. Au nihangaikie mimi, labda tupate hiyo hela ya majembe twende tukatoe kule mahali mtoto apate kuoa.
Nilishasema hivi kwamba nitakapouza zile karanga mwanangu, mambo yote nitamaliza mimi. Wasiwasi wako nini wewe? Sisumbuane hapa.
Yaani babako anapenda pombe huyu. Yaani hapo anachowahi ni pombe tu. Hata ajihurumii na hicho kifua chake. Na akirudi huko sasa akianza tena kuteseka, tunaohangaika ni sisi wengine tunateseka. Wewe akianza kukohoa mzee anakohoa huyo. Yaani utafikiri redio si mbovu, sijui imekata mawasiliano. Yaani anakohoa kama vile ngoma iliyochanika, lakini hajihurumii babako. Usijali mwanangu. Ngoja mimi nitauza yale maharage yangu. Alafu twende tukatoe mahari uishi na mwenzio kwa amani.
Sawa.
Yaani hakuna siku baba amechangamka kwenye ngoma kama leo. Mpaka mimi nilikuwa nafurahi mwenyewe. Nini?
Mbushi, sijui hata nikwambiaje, lakini hata mimi sipendi inavyotokea mara kwa mara. Kesho tena haitawezekana mshenga pamoja na ndugu zangu kuja nyumbani kwa ajili ya kutoa mahari, maana baba hajafanikiwa kununua hivyo vitu.
Sawa.
Ila nakuahidi nitahakikisha mimi mwenyewe napambana kutafuta hayo mahitaji bila kumtegemea baba tena.
Sawa. Ila nyumbani wananisema sana mpaka nakosa amani. Sio kama nakuharakisha, hapana. Naomba uzidi kupambana, kwa sababu hata mimi nimechoka kuishi nyumbani. Nahitaji kuishi na wewe.
Nitajitahidi sana, kwa sababu hata mimi natamani leo kesho niweze kuishi na wewe. Leo mimi sitakusindikiza, isije baba akaniona bure.
Sawa.
Baba Shikunzi, amka basi, jitahidi unywe uji kidogo. Hebu jitahidi uamke basi unywe uji kidogo. Jitahidi taratibu.
Jamani, maradhi gani? Mbavu zinabana, mwili unakosa nguvu.
Pole sana.
Nashindwa hata kuelewa, sijui maradhi gani. Yaani nimekuwa kama naema kama kifaranga kilichokoswa koswa na mwewe.
Haya, jitahidi unywe. Vipi, umeenda huko?
Umeteremka lakini nashindwa kupumua. Mwili unakosa nguvu.
Haya. Hebu nenda kaweke limao asije akatapika huko. Pole.
Asante.
Upunguze pombe mme wangu.
Sio pombe, labda nimerogwa.
Hamna cha kuroga, utakuwa umekunywa mipombe umeichanganya huko, sasa nayo imekuchanganya. Pole.
Waomba.
Tena. Karibu mwanangu.
Asante.
Baba.
Pole.
Asante.
Mama. Vipi lakini hali yake?
Hali ya babako mwanangu ndo kama unavyoiona, inabadilika badilika.
Na dawa zake za dawa za kupunguza maumivu tayari ushamnywesha?
Ndo katoka kunywa sasa hivi. Pole.
Mama, mimi nilikuwa nadhani kwamba tungempeleka tu zahanati.
Eti mwanangu.
Zahanati kitu gani jamani? Ungechukulia mzizi mfenesi pale ukachanganya na mkatapera nikanywa, nitapona tu mimi.
Baba Shikunzi, twende dispensary zahanati, uko wanaita sijui zahanati sijui dispensary ukapate tiba mume wangu.
Huko huko Babu zinabana jamani.
Mimi nadhani tungefanya hivyo.
Alafu kadi yake ile ipo.
Kadi si anayo ile?
Ngoja basi niangalie.
Hebu ifuatilie.
Iko pale chini ya mto, kadi yangu ya bima. Aibu gani? Mimi mzee Mbise leo kupakiwa kwenye basikeli hivi jamani?
Mzee Mbisa, vipi tena?
Mbavu zinabana. Yaani nakosa nguvu, kichwa kinapata moto, kinauma sana.
Mimi mwenyewe mwili umekosa nguvu kabisa. Yaani hivi unavyoniona nimetoka kumuona mtaalamu hapo zahanati. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaenda kumuona mtaalamu, acha mimi nikameze dawa.
Pole.
Asante sana.
Haya mzee mwenzangu.
Pole sana.
Asante.
Wacha basi mimi nibaki hapa niendelee kumtazamia.
Ni sawa, ngoja mimi basi nikamwandalie chakula.
Basi sawa mama.
Haya. Mama, baba, upo. Mtoto umemwacha na nani?
Rafiki yangu.
Ah. Haya. Kakako yupo. Nitawakuta.
Sawa. Shikamoo.
Ah.
Jamani, habari ya mchana. Wakubwa, shikamoni. Basi ningeomba twende kwanza hapo chini ya mti tuzungumze kidogo. Ya. Jamani, naomba mtengeneze nafasi kidogo. Cha kwanza, poleni kwa kuuguliwa na wagonjwa wenu pia na wapendwa wenu pia. Mimi niko hapa kwanza kuwaambia kwamba kwa sasa hivi kuna dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha na takwimu nyingi zinaonyesha wagonjwa wanaofika katika zahanati hii au katika kituo hiki cha kutolea huduma kwamba wanaonyesha wana dalili za ugonjwa ambao unaitwa UVIKO au UVIKO 19. Sawa? Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni hatari, ambao dalili zake ni sawa na homa kali, mafua makali na kifua kikali.
Bwana Daktari, mimi nimekusikiliza sana. Sisi tunaishi mjini. Huku tumekuja ni kijijini. Haya magonjwa yanawapata mjini huko, sio kijijini huku. Sawa? Kwa huu ugonjwa sisi kwetu haupo. Labda kama utaamua kutudanganya sisi kwa sababu tuko kijijini, usidanganye wananchi. Sisi tuko mjini. Huu ugonjwa hauna madhara yoyote sisi kwetu vijijini.
Amesema ni ugonjwa mjini, lakini nawaambia na nawahakikishia kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni hatari. Unaua mtu yoyote yule, hauchagui mtu wa kijijini au mtu wa mjini. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua tahadhari kwanza wewe. Sawa? Pia na ugonjwa huu sasa hivi bado tiba yake haijapatikana. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kwamba kujikinga wenyewe kabla ya kusikiliza maneno ya watu kwamba ugonjwa huu unawapata watu ambao wako mjini au sisi tuko vijijini hatuwezi kupata ugonjwa huu.
Kwa hiyo nawaombeni, ninachowashauri ni kuwaomba kwamba tuchukue tahadhari kubwa sana. Tusikilize maneno ya watu. Jikinge wewe kwanza. Usiseme kwamba ni ugonjwa wa wewe mwenyewe unaweza kukupata ukiwa kijijini au ukiwa mjini pia.
We mtoto wewe, we mtoto mdogo umekuja sasa hivi kijijini hapa. Hapa ni uchawi tu, hakuna kwamba ni magonjwa hayo. Ni uchawi ndio umekuja na hizi mnasema sijui sola, sijui TV. Wanavyovileta mleta vinacheza cheza, mnaviona vile ni watu wale. Ndio uchawi ukaanza kuzidi hapo. Hakuna kitu kama hicho. Watu wameamua tu kuuana hivyo. Ndio wameonekana kama inaitwa magonjwa mageni. Ni watu wameamua hivi. Huku eti
Ni kweli kabisa. Yaani ni kweli kabisa. Anachosema mzee ni kweli kabisa.
sasa ninakumbei.
Mzee upo sahihi kabisa mzee.
Tena wachawi ndio wengi sana.
Tumekuwa siku nyingi.
Hapana kabisa. Yaani huu ni uchawi.
Sio korona, hatuijui sisi korona, tunawajua wachawi tu, warozi, abalozi bebatawalaye munsumu.
Kweli kabisa. Anachokiongea bibi ni sahihi kabisa. Kweli hapa ni uchawi tu. Anakuja wachawi.
Jamani, naombeni kwanza tusikilizane, niwaelekeze. Nawaombeni kabisa, msiseme kwamba ni uchawi. Nawaombeni tafadhali mtulie kidogo jamani. Jamani, mzee wangu nakuomba utulie. Mzee, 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 mzee. Mzee. Jamani, nawaombeni kabisa. Naomba niwaelekeze kwamba kuhusu corona ni nini. Msiseme kwamba ni uchawi jamani. Jamani, naombeni mtulie. Naombeni mtulie, naombeni jamani. Mama, shikamoni.
Marahaba mama. Habari za kazi?
Karibuni. Salama tu.
Wameshindaje ugonjwa
Wapo vizuri.
Tumekuja kumuona mgonjwa wetu humu ndani.
Ah, sawa sawa.
wetu?
Sawa. Sasa msubiri kwanza. Tumhudumie, tumchome sindano ya kupunguza maumivu afu mtawapa taarifa zake kwamba anaendeleaje.
Haya.
Ah.
Msubiri kwanza.
Tumeleta na chakula.
Sasa msubiri, nitawaambia, nitawapa maelekezo mengine.
Ah, asante. Ngoja nikae hapa, nimechoka.
Tumechoka, tumetoka mbali.
Si. Ninawaka moto.
Tumetoka.
Hey, ndugu. Kamka. Naomba kupumzika kwanza. Baada ya mzee wetu hatukae tena.
Baba.
Baba, subiri kwanza.
Baba.
Tulia kwanza. Subirini jamani.
Nini?
Tunaomba tutoke nje. Tunaomba tutoke nje kwanza.
Shikunzi. Shikunzi vipi?
Tunaomba tutoke nje. Tunaomba tutoke nje. Kaka, tunaomba tutoke nje.
Shikunzi.
Mama, mama, tunaomba, naomba, naomba jamani, tutoke nje kidogo. Tusogee, turudi nyuma. Twendeni.
Shikunzi.
Baba.
Hapana, twendeni kwanza. Tutoke nje kwanza jamani. Kaka, mtoke nje kwanza.
Baba Shikunzi.
Hey! Hey! Mimi jamani, nimekuwa mjane. Ah. Ah.
Tulimpenda, lakini Mungu anampenda zaidi. Mungu ameamua kumchukua mama. Korona! Iwe tulimpenda sana. Mungu ameamua kumchukua ndugu yangu.
Ndugu zangu, labda nichukue fursa hii kusema kwamba poleni familia ya Mbisa kupotelewa na mzee wenu. Nafikiri hili jambo litachukua muda kuwatoka akilini. Kwanza niwape pole sana, na awali ya yote niweze kumpa mchungaji labda aweze kutupa neno kwa ufupi ili tuendelee na utaratibu mwingine. Mchungaji, karibu kwa kutulisha neno fupi.
Mama.
Asante, asante, asante sana. Natumaini hapa kazi yote imekwisha kamilika. Kwanza kabisa natoa shukurani sana kwa vijana katika kuandaa ile kaburi. Natoa shukurani kwa wale wote waliohudhuria kwa siku hii ya leo. Ni kweli ndugu wa marehemu ndugu Mbisa, naona kwamba Mungu awabariki, maana Mungu alitoa na Mungu ametoa kilicho chake. Naomba sana hivi saa hizi, naomba wote kwa pamoja kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, sina mengi sana ya kusema. Naona kwamba tukiondoka hapa wote tunakwenda kwa ndugu wa mfiwa ili tupate kazi yote. Asanteni sana. Asante mchungaji kwa maneno ya kuwafariji. Najua hapa mtoto wa familia ya Mbisa ana huzuni. Pole baba, na ukubaliane na kilichotokea, kwa sababu msiba ni kweli kinauma unapoondokewa na ndugu. Basi niseme nawashukuru sana kwa maazimio yenu. Asanteni ndugu zangu, na tuenende kwa amani. Asante.
Maye mulume gwangu gosheki, maye mulume gwangu gosheki, maye ambele lupina pakaya pano, maye wechera kwe mavyale, maye ambele lupina, maye we, ba, maye gosheki, iya, iya bantu bachara, mwe bantu ndula, winandule, eyo, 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 winandule maye pakaya pano, maye choma tunende kuko, maye we, maye we, maye, eya, eya, gosheki, mulume gwangu, mulume gwangu, maye we, mulume gwangu, mwe bantu, we baba nyasi, baba nyasi, eyo, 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 suta shuwa kwako, ebe suta shuwa, suta baba kwako, atuleke, atuleke bantu, atuleke bantu, mwe bantu, atuleke baba kwako, eyo, eyo, eyo.
Abapina, abapina, abapina bantu, abapina, abapina bakwasha, abapina, abapina, abapina.
Paulina. Nini? Pole mama. Paulina.
Abashu baba gwinyo, maye balashu baba gwinyo, abapina bantu kumwe.
Pole, pole Paulina, pole. Poleni mama.
Maye ngoseke.
Nyamaza mama. Nyamaza.
Maye banyasi.
Nyamaza Paulina.
Wetese bantu bachara ndora bantu.
Mzee.
Maye we.
Mzee.
Nyamaza.
Nyamaza Paulina. Pole. Pole mama. Pole Paulina.
Baba Nyasi we. Maye we baba Nyasi we.
Pole. Nyamaza. Nyamaza, pole mama, pole.
Aise, hii sasa balaa. Ni balaa gani imekikumba kijiji chetu? Tunazika watu 6 ndani ya siku moja. Hii haijawahi kutokea kabisa tokea nimezaliwa. Jana tu Mzee Mbise tumemzika na wenzake wawili. Leo tena.
Kwa kweli, yaani magonjwa ya mjini yameingia mpaka kijijini kwetu.
Yaani hili ni balaa. Tena ni balaa haswa. Yaani mimi nashindwa kuamini, yaani inakuwaje watu sita, yaani haijai kutokea. Watu sita kwa siku moja. Aisee, hapa yani hapa ni kumwomba Mungu tu. Hatuna namna. Hili ni balaa zito hili.
Ni balaa gani imeikumba kijiji chetu jamani?
Kwa tatizo.
Hili ni tatizo.
Hapa inabidi tumuombe tu Mungu. Yaani hatuna namna. Hili ni tatizo kubwa.
Hakika tokea nimezaliwa sijawahi kushuhudia kabisa watu 6 tunazika kwa siku moja.
Kwa kweli hapa kijijini hakijawahi tokea.
Maomba bibi.
Naomba
Natoa mbombo.
tunono, naenda kwenye kilio
Nani tena bibi?
huko kwa Chakonya.
Chafonya ufile?
Nimeshindwa kumwambia mama yako kuti wewe nina msiba huku.
Aha. Nimemwacha nyumbani pale nipe, kuna msiba unaendelea.
Msiba huko lakini niweza nikamwambia.
Tumwache tu.
Kamwambiage we mwenyewe.
Nitamwambia bibi.
Aya, asante.
Poleni bibi. Na
Naenda kukomboleza huko kwenye kifo.
pole sana bibi.
Asante, asante,
Mwe pole. Ukiala watu ule bibi.
asante, asante.
Pole mwe bibi.
Mbavu zinabana, kichwa kinauma.
Pole ndio.
Bibi, shikamoo. Mzee, pole sana.
Asante.
Ni mgonjwa wako huyu? Pole sana. Basi naomba mtengeneze nafasi kidogo hapo kwamba sogea hivi dada.
Ndio, mbavu zinabana.
Bibi msogeze kidogo. Pole sana. Mwegemeze tu taratibu. Sasa mzee wangu, sawa, tusikilizane. Ngoja tutaingia hapa utapata matibabu, sawa? Haya, pole sana. Bibi wewe sogea kidogo, sogea kabisa, sogea kidogo. Mtengeneze nafasi kidogo kama mita 1. Utaingia hapa palipoandikwa mapokezi, sawa? Ili tuweze kupatia huduma. Ukiingia pale utaandikishwa, alafu hatua nyingine zitafuata.
Ndio, ndio.
Tumeelewana? Haya, pole sana mzee.
Asante.
Haya, utapona usio na jali.
Dokta, mimi samahani kidogo.
Bila samani, karibu.
Asante. Kuna vitu ambavyo dokta, mimi nimekuja kwako nikaa nahitaji msaada.
Sawa.
Unajua toka nimempoteza baba yangu mzee Mbise,
Ndio.
na nikikumbuka siku zile ulichokuwa unatuelekeza pale chini ya mti kuhusu ugonjwa, sijui unasema unaitwa nini?
Uviko 19.
Ehe, UVIKO 19. Na nilikusikia kwa kiasi kidogo sana, lakini baada ya kuona haya majanga yanavyozidi kuendelea katika kijiji chetu, imefikia sehemu vifo vimekuwa vingi sana, vimekuwa vingi sana.
Sawa sawa.
Kichana baba yangu huko nikopita kijijini, watu wanaondoka dokta.
Sawa sawa.
Na katika makuzi yangu mimi toka utotoni mpaka kufika hapa sijaishuhudia vifo vya namna hii.
Kweli.
Kwa nikasema, unajua si vizuri sana kupuuza mambo. Nikasema nije ni japo kidogo nipate kusikia, kwa sababu pia hata mama yangu pia naye naona hali yake haiko sawa.
Ndio, ndio.
Nikasema nije nikusikie kidogo, nielekeze kwa kina huu ugonjwa ni ugonjwa gani na ukoje ukoje, ili nipate tu kufahamu daktari, kwa sababu kiukweli tu hali si salama.
Karibu sana. Kwanza, uviko ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi. Kwa Kiswahili tunasema kirusi, kwa Kiingereza kidogo tunasema virus, si ndio? Kwamba hawa virusi au huu kirusi anaenda kushambulia moja kwa moja kwenye mfumo mzima wa hewa, sawa, au wa upumuaji tunasema hivyo. Kwa hiyo sasa, baada ya hapo kwenda kuathiri kwenye mfumo wa upumuaji, utaanza kuziona dalili, utaanza kuziona dalili, na dalili hizi ni kama zifuatazo.
Dalili. Sawa.
Dalili ya kwanza, kushindwa kupumua.
Lakini Mwenyezi Mungu ndio mwamuzi wa mwisho wa maisha yetu. Kilichobaki kwa sisi tulio hai ni kuzidi kumwombea tu.
Mboshi, nimeumia sana juu ya swala la baba.
Nimeumia sana. Unajua baba yangu hakuwahi kuonyesha nia moja kwa moja kutaka kunisaidia katika maisha yangu, lakini siku zote baba yangu natamani kuona mimi mwenyewe nakuwa sehemu ya kutatua changamoto ambazo zinanikabili. Inaniuma, inaniuma sana. Mbushi, ugonjwa uliosadikika kumwondoa baba yangu na baadhi ya wanakijiji katika kijiji chetu, moja ya njia ambayo inapelekea ugonjwa huu kusambaa ni kwa ajili ya kushikana, na naomba unisamehe sana, nimeshindwa kuitunza ahadi yangu ambayo nilikuahidi ya kukuoa hivi karibuni. Unajua dalili ambazo zilikuwa zinaonekana katika ugonjwa wa baba kipindi unaanza, ndio dalili hizo naziona kwa mama sasa. Hivyo kwa sasa mimi na wewe tutakuwa tuonani mara kwa mara. Nahitaji nipate muda ili niweze kuangalia hali ya mama, lakini sio mama tu peke yake. Nahitaji pia ukiangalia kijiji changu na jamii kwa ujumla inayonizunguka. Nisamehe, nisamehe sana Mbushi.
Shikunzi, siku tuliotangaza uchumba wetu mbele ya kanisa la Mungu, niliapa nitakuwa na wewe bega kwa bega katika kila hali. Tafadhali naomba niwe upande wako katika harakati hizi ngumu za kupambana na huu ugonjwa hatari.
Achie sasa. Kuanzia sasa mimi ni daktari na wewe ni nesi. Umeshaimwona wapi nesi anamshikashika daktari?
Amka kidogo anywe uji. Pole mama.
Pole mama. Pole basi mama.
Pole mama. Mshike huko nishi.
Mama kunywa basi.
Mama.
Pole mama.
Mama.
Mama pole. Basi mama. Basi mama. Pole mama, utakuwa sawa. Utapona mama yangu, pole.
Lawena, Mbushi, ugonjwa huu unasadikika kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kupitia mikono pia.
Abe.
Sawa. Kwa mnapokuwa mnamsaidia mama kwamba mshiki mdomoni wala puani. Sawa. Na mkitoka hapo mnaenda kunawa kwa maji safi pamoja na sabuni.
Sawa. Sawa.
Yale malimao na tangawizi tayari ushachemsha ndani kule.
Basi mama, pole.
Mbushi mwanangu.
Abe mama.
Mbushi.
Abe.
Mbushi.
Abe mama.
Mbushi.
Niko hapa mama.
Mwanangu kama sitapona.
Usiseme hivyo mama.
Naona ugonjwa wangu. Siponi. Siponi mwanangu.
Mama, usiongee hivyo.
Hapana mama.
Naomba uiangalie hii familia. Angalia familia mwanangu.
Mama usiseme hivyo. Utapona mamangu.
Mimi naondoka. Naondoka.
Pole mama, usiseme hivyo mama. Mama.
Shikunzi, tutafuta ustaarabu basi tumpeleke hata hospitali.
Kaka, tusaidie basi.
Zahanati pesa imeshaondoka. Sikia. Lawena, kalete basi kama iko tayari.
Mbushi mwanangu.
Abe mama.
Angalia familia yangu.
Utakuwa sawa mama yangu, pole.
Mama.
Mama, basi amka kidogo, jitahidi kunywa hata dawa hii nyingine.
Mama pole, nyanyuka basi kidogo mama. Tunakuomba.
Mama please. Naomba mama. Shikunzi, nisaidie basi.
Mama.
Jitahidi hivyo hivyo mama, jitahidi.
Kidogo tu mama.
Hivyo hivyo mama, jitahidi. Kunywa mama.
Juli mdogo wangu, mbona umelegea? Nini shida?
Naumwa dadangu.
Siku hizi tumeshauriwa tusipeane mikono, maana hii ni njia mojawapo ugonjwa kusambaa.
Najua kitu basi. Acha mimi niwahi hospitali nikamwone daktari anipe dawa nitulize homa.
Daktari, mbona semekana toka juzi kakimbilia mjini, ameukimbia huu ugonjwa.
Najua kitu basi.
Se, mbona naumwa sana? Mbona kituo cha afya wamefunga hivi watu, kwamba daktari hayupo au?
Kaka, mbona unajisemesha peke yako njiani?
Yaani wewe dadangu, acha tu. Yaani mimi hapa nilipo ninaumwa. Nimeenda kwenye vituo vya afya wamefunga. Sasa wamefunga, sielewi wako wameacha au wameondoka, sielewi kabisa. Yaani mpaka hapa mimi yani niko naumwa kweli dadangu, yaani naumwa sana. Yaani mpaka nakosa raha kwamba angalau ningepata tiba, wamefunga sasa. Yaani sijui unanisaidiaje dadangu.
Bila shaka kichwa kinakuuma eh? Na mwili unakosa nguvu kabisa, si ndio?
Yaani dadangu, kama ulijua Kama unavyoeleza ni hivyo hivyo dadangu.
Yaani hata mimi najisikia hivyo hivyo. Sijui nifanyeje.
Ndugu zangu, hizo ni dalili za UVIKO 19.
He! Ndio nini tena? Ina maana na mimi ninao?
Mimi maelezo sina sana, ila Shikunzi inaonekana nafahamu juu ya huu ugonjwa ambao hata daktari ameukimbia, na baada ya kumpoteza baba yake alifuatia kwa ukaribu sana. Hata mimi nimemwacha mamangu huko huko kwao, sababu kuna dawa amempatia imeonekana kumpa nafuu kweli. Hivi ndio uchukua blanketi nimpelekee mama. Mimi naona bora muende huko, atawasaidia. Jamani, msidharau hivyo.
Hebu twende huko.
Hodi mwe.
Karibu.
Mwe mwaomba.
Mwaomba. Ngoja hapo hapo kwanza mwe.
Ina waomba we.
Pole pole. Karibuni.
Mama Shiko.
Tuisasha. Karibuni mwe.
Kitengo.
Karibuni. Sasa mwe sogea sogea huku kidogo. Msikae karibu karibu.
Tukupera nafasi mwe.
Karibuni.
Asante. Nimekuja hapa nina shida. Ninaumwa mno. Yaani ninaumwa sana. Nimeenda kwenye kituo cha afya. Nimejaribu kuangalia angalia nikakuta wamefunga. Sijapata dawa ndugu yangu. Sasa tumepata ushauri ili kwamba kwako hapa kwa Chikusi unaweza kutusaidia dawa ili angalau nipate nafuu, nisaidie ndugu yangu. Nisaidie sana.
Kiala tu hapo.
Nisaidie yani nimezidiwa.
Haya magonjwa. Nawela. Ile dawa ya mama tayari imeshachemka? Na mama amelala? Hebu lete vikombe viwili. Ukiala tu hapo. Wapi wapi wapi? Kunyweni. Poleni sana. Poleni.
Asante.
Wala msiogope. Sawa? Mimi sio kama ni mganga wa kienyeji labda na dawa za kienyeji hapa. Hapana. Hiyo inaitwa tu tiba mbadala. Hayo ni maji, yaani kwa maana ya kwamba hiyo ni chai tu kama chai zingine, na humo kuna mchanganyiko wa malimao, tangawizi pamoja na mchaichai. Unajua asili ya hawa wadudu inaonekana wanakaa sana hapa shingoni. Sasa pole. Unapokuwa unakunywa maji ya moto inasaidia kufungua sasa mifumo ya upumuaji. Kunyweni wala msijali. Kunyweni tu.
Mungu atusaidie kwa kweli. Pole mama, pole.
Asante.
Pole. Pole. Leta mkeka.
Odi chukua, karibu. Saidie baba.
Sasa na wewe nani? Mbushi.
Jamani.
Sasa ile dawa ya mama ile ambayo ya kumvukiza ile iliyoko motoni kailete, sawa?
Pole.
Alafu sikia kingine, leta na ile shuka kubwa, sawa? Fanya haraka.
Saidie, tusaidie. Saidie.
Haraka. Jamani, sisi tumekuja hapa tulikuwa tuna mambo machache nataka tuzungumze. Kama mnavyoona hali ya hewa ilivyokaa katika kijiji chetu imebadilika kwa kweli. Hali imekuwa mbaya mbaya sana. Nyinyi wote ni mashahidi, kila siku tunafanya kazi ya kuzika watu. Tulijaribu kukaa na mtaalamu wa afya pale zahanati, akatuelekeza kwamba huu ugonjwa mpya ambao umeingia katika nchi yetu umefika mpaka kwenye kijiji chetu. Una ugonjwa unaitwa UVIKO 19. Sasa tukaona iko haja tupeane elimu kidogo kuhusu huu ugonjwa, unasambaaje, tuchukue tahadhari gani? Kama mtu ukikuta tayari umeanza kupata haya matatizo, unatakiwa kufanya nini? Kama mmeona tumewazika wazee, nyewe wenyewe mashahidi, juzi tulikuwa tunamzika baba yangu pale, na ni hizi hizi dalili na ni huu ugonjwa, tumemzika baba yangu, huyu naye kamzika baba yake. Tukaona sasa kwa sababu imeshakuwa tatizo ndani ya kijiji chetu, basi tuanze kuelimishana ili tujue kwamba tunajihadhari vipi. Ugonjwa huu unasambaa kwa vijidudu vidogo vidogo ambavyo kwa macho havionekani. Hivyo vijidudu vinaingia kwenye mwili wa mwanadamu kupitia mdomo, kupitia pua. Kwa hiyo ukiwa labda una vile vijidudu mikononi, ukajishika puani au mdomoni, vile vijidudu vinaingia, vinaanza kuleta madhara ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kuna mambo ya kufanya ili kuhakikisha hivi vijidudu havikuingii. Kama hapa mlivyokaa mama, mmekaa vizuri, hamtaki kukaa makundi makundi. Mwafrika wa mama, watu wakija kuchagua mboga hapa, msiwaruhusu washike mboga zile. Unaweza kuta mtu ana ugonjwa katika mikono yake akashika mboga, akaja mwingine au wewe kama pale mama anapanga mboga naye akazishika tena, mara akajisikia pua inawasha, akajishika puani, huo ugonjwa unakuwa unampata. Kuna dalili nyingi nyingi ambazo mtu akiwa na huo ugonjwa zinatokea kwenye mwili wake. Kwanza, kupumua. Kupumua inakuwa ni tabu kweli. Kupumua ni tabu, lakini mbavu zinabana sana na maumivu makali ya kichwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wamama tuendelee kuchukua hizi tahadhari, kwa sababu ugonjwa ni hatari, na mpaka sasa hizi pale zahanati hadi yule mtaalamu wa afya naye ameondoka, zahanati imefungwa, hakuna mtu wa kutuangalia pale. Tumebaki sisi tu wana kijiji hapa. Tusipoanza kujiangalia na kuangaliana sisi kwa sisi, kiukweli tutakwisha. Hivi wenyewe tunakuja huku tumesikia tena kuna misiba kijiji cha tatu, kuna watu wawili wamefariki. Jana tulikuwa tunazika. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana.
Hongera sana. Naona mapambano yako dhidi ya UVIKO 19 yanaendelea vizuri. Najivunia sana kwa upande wako. Shikunzi, kama unaweza kukilinda kijiji, nina imani familia yako haiwezi kukushinda.
Mbushi, labda tu nikwambie kitu kimoja. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Asante kwa kunielewa na kukubali kwa upande wangu. Siku zote najua na ufahari sana.
Uko sokoni wanakuzungumzia wewe tu.
Wacha wewe.
Na saa hizi hakuna tena kuchagua chagua mboga. Kila sehemu kuna ndoo na sabuni.
Na hata hawahitaji tena misongamano kama mwanzo. Namwomba Mwenyezi Mungu ili gonjwa lipite tu, ili tuweze kukamilisha ndoto yetu ya kufunga pingu za maisha.
Amina.
Tumefika mwishoni mwa ibada yetu. Kama tulivyosikia neno la Mungu lilivyokwenda kupita hapa, ambayo katika kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 11, inavyotusihi kwamba mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Kwa hiyo muweze kuwa na umoja kama mimi nilivyo pamoja na wewe Baba yetu mbinguni. Nadhani Mungu aendelee kuwa nasi, Mungu aendelee na neno hili liendelee kujaa ndani ya mioyo yetu. Kwa Mungu wetu anatupenda, ndio maana tuko mahali hapa. Tuendelee kumshukuru Baba yetu wa mbinguni, tuendelee kumtii, tuendelee kushikamana pamoja, kwa kwamba waweze kuwa na umoja kama yeye walivyo na umoja na Bwana Yesu. Kwa na sisi tuweze kuwa na umoja wetu, tuendelee kupendana, tuendelee kufanya kazi ya Mungu mpaka mwishoni. Na Mungu abariki neno lake. Amen. Amen. Basi nitawakaribisha vijana hawa ambao wanaendelea kuelimisha elimu ya corona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, mimi nadhani sio mgeni machoni penu, ni mtoto wenu, ni mtoto wa Mzee Mbise hapo. Leo imempendeza Bwana kuja kuzungumza na nyinyi katika hili hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, iko habari ambayo imenifanya au imetufanya sisi vijana tuje tuzungumze na nyinyi leo hapa. Labda tu nianze kwa kusema naamini nyinyi ni mashahidi juu ya vifo vinavyoendelea katika kijiji chetu. Tumekuwa tuna misiba mingi mingi sana. Hata leo hii ukiangalia kanisani, baadhi ya waumini hawapo, wapo huku katika misiba. Lakini yapo mambo mengi yanavyoendelea. Ni kweli Biblia takatifu inasema yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache na zimejaa tabu sana. Lakini ziko pia njia ambazo tunaweza tukapunguza haya majanga ambayo yanaendelea. Nilikuwa naongea na mtaalamu wa afya pale katika zahanati yetu, akanieleza mambo mengi sana juu ya huu ugonjwa hatari ambao umevamia kijiji chetu, umevamia taifa na dunia kwa ujumla, ugonjwa wa UVIKO 19. Wenyewe wanauita, unatokana na kirusi kinaitwa corona. Ni ugonjwa hatari
sana. Vijana wetu pamoja na wote mlio kuja mahali hapa. Mungu awabariki sana, awatie nguvu na kazi hii, muendelee kuelimisha na watu wengine ili kusudi tuendelee kuelimika. Maana ni kazi sana kuelimisha watu na elimisha wengine wanasahau. Nashukuru katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Asante. Tuimbe pambio ya kutoka.
Sisi tunang'aa kama nyota, tunang'aa nyota ya mbinguni. Mitume tunang'aa, sisi tunang'aa kama nyota, tunang'aa.
Sisi tunang'aa
kama nyota, tunang'aa nyota ya mbinguni. Mitume tunang'aa, sisi tunang'aa kama nyota, tunang'aa nyota ya mbinguni. Wanang'aa watumishi, wanang'aa kama nyota, wanang'aa nyota ya mbinguni. Wanang'aa watumishi, wanang'aa kama nyota, wanang'aa nyota ya mbinguni. Mitume wanang'aa.
Nafungua huu mkutano na sitakuwa na mwongeaji sana Kwa vile wapo wataalamu ambao wapo hapa kwa ajili ya kutuelekeza zaidi yale ambayo wametuletea, ningeomba nimkaribishe mhudumu wa afya aweze kutupa zoezi zima ambalo tumekalia hapa. Karibu mheshimiwa.
Jamani wakubwa, shikamoni. Vijana wenzangu, habari ya sasa hivi? Mimi nipo mbele yenu hapa ni kwa lengo moja tu, lengo la kuhamasisha jinsi ya kupambana na kupinga UVIKO 19 au COVID 19. Sawa? Pia tunaelimishana jinsi ya kujikinga wewe mwenyewe, pia kingine kuweza kumkinga na mwenzio. Sawa? Kwanza, UVIKO 19 au COVID 19 ni nini? UVIKO 19 au COVID 19 ni ugonjwa unaosababishwa na kirusi. Dalili zake ni kama ifuatavyo: kuwa na mafua makali, kushindwa kuhema, sawa, kupata maumivu wakati wa kuhema, mwili kuishiwa nguvu. Tumeelewana vizuri?
Sawa sawa.
Unavyoona dalili hizo, tafadhali wahi kwenye huduma ya afya. Sehemu yoyote ambayo wanatoa huduma ya afya, basi wahi kwa ajili ya matibabu na maelekezo mengine zaidi. Ugonjwa huu unasambaa kwa njia zifuatazo. Cha kwanza, kushikana mikono. Inawezekana nilikotoka nimeshika sehemu ambazo sio sahihi na zina maambukizi ya virusi vya korona. Sawa. Njia nyingine, kupumuliana au kukaa karibu karibu. Hapa yenyewe kidogo ni kwa sababu mabenchi yetu hayatoshi, lakini tulikuwa tunatakiwa tukae watatu watatu au wawili wawili. Mikusanyiko sio ya lazima. Kwa mfano, samahani kama nitakuwa nawakosea, unakuwa mko kilabuni, si ndio? Mnacheza na mziki wenu, mnaserebuka kweli, lakini sasa hapa penyewe unakuta mmesogeleana, huwezi kujua mwenzio ana korona au hana. Njia ambazo unaweza ukajizuia kupata korona, cha kwanza kuvaa barakoa kama mimi nilivyovaa. Njia nyingine kunawa mikono kwa maji tiririka pia na sabuni. Kuna watu wanasema chanjo imekuja kutumaliza. Je, ingekuwa imekuja kutumaliza, basi serikali yetu ingeanza na wahudumu wa afya kuchanja? Ni swala la kujiuliza, si ndio? Kwamba inataka kuteketeza kwanza wataalamu wa afya. Anayesema kwamba hiyo chanjo imekuja kututeketeza ni nani? Au imekuja kutuua? Alithibitishaje? Maana hiyo chanjo hii imepitishwa na WHO ambao ni shirika la afya duniani, sawa? Pia na wataalamu wetu wa afya wa nchi wamethibitisha kwamba hii chanjo ipo vizuri, si ndio? Lakini kuchanja sio lazima, sio lazima. Kama sio lazima, sasa ni hiari yako wewe mwenyewe, unatakiwa uende ukachanje. Sisi hatuna lengo baya la kuwamaliza ndugu zetu wa Tanzania. Tunawapenda sana kama ninyi mnavyotupenda sisi, sawa? Lengo langu mimi ni kuwasaidia ninyi kwenda kupata chanjo na pia kupambana kuzuia kuenea kwa korona au UVIKO 19. Tunaelewana vizuri? Nani ambaye hajanielewa? Nani ambaye hajanielewa? Kama una swali unaruhusiwa kuuliza. Karibu.
Sasa kwa nini hiyo chanjo unachanja afu ukikutana na mtu mwenye ugonjwa unaambukizwa?
Ningetaka kwamba niambie kwamba mimi nimechanja na yule ambaye hajachanja, basi mimi niliyechanja basi niko kamili gado, lakini sasa ambaye hajachanja kumbe naye ananiambukiza, basi haina maana.
Hapana, sio kwamba haina maana. Ina maana kubwa sana. Wewe umechanja kwa ajili ya kujikinga wewe mwenyewe.
Naam.
Sawa, anayekuletea tatizo ni yule ambaye hajachanja. Sawa, lakini kumbe na yeye angechanja asingekupa tatizo.
Iwapo mwatuletee chanjo tena na nyinyi muombe. Huu ugonjwa sio ugonjwa mzuri, Ni ugonjwa wa kumaliza Tanzania, yataka iteketeze Tanzania ili Tanzania isibaki na watu. Kwa hiyo tuombe, mlivyokuja hapa tunawashukuru. Tuombe Mungu atusaidie, atutangulie mbele na nyuma na pande zote.
Jamani, nashukuru mzee wangu pale ameniunga mkono japo yeye ni kwa ajili ya imani. Nimkaribishe kijana wetu ambaye ni wa kwetu hapa hapa aweze kuongea yale ambayo anaweza kutulisha na yeye. Karibu.
Mwaomba wababa, mwaomba mama ai, mwaomba mwe. Mimi nishukuru tu mwenyekiti pamoja na mtoa huduma wa afya kwa maelezo ambayo ameyatoa. Labda na mimi niongezee neno hapo. Wengi tumekutana huko tukielezea kuhusu huu ugonjwa. Mimi mwenyewe nilikuwa siujui kama wengine, nikaenda kuonana mtaalamu wa afya akanipa elimu juu ya ugonjwa, ndipo nilipoanza kuchukua tahadhari ya kumkinga mama yangu pamoja na ndugu zangu. Ni kweli ugonjwa unaua, wengi tumekuwa mashahidi, tumewapoteza ndugu zetu wengi sana, na kila siku tunazidi kupoteza, na sio sisi tu. Nilikuwa mimi nafuatilia hata kwenye vyombo vya habari, nikasikia kuna mataifa ya wenzetu huko wanazika mpaka watu 100,000 kwa siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tuchukue hatua za haraka kabisa kupambana nalo. Ndugu zangu, lilipokuja swala la hili chanjo, mimi nilikutana na wataalamu wa afya wakanielekeza kuhusu chanjo, mimi nikajiridhisha. Na kwa sababu mimi sikujiridhisha kwa maneno yao tu, nilijiridhisha baada ya kumwona hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, akiwa mtu wa kwanza Tanzania kuchanjwa kwa vitendo. Nikasema kweli kama rais ameamua kuchanja yeye, haya maneno ya kusema serikali inaipeleka nchi pabaya yanatoka wapi? Mimi katika hizi harakati zangu za kuhakikisha wanakijiji wetu sisi hapa tunapata chanjo, nimekumbana na maneno mengi. Wengine wanasema kwamba mimi eti natumika vibaya na serikali wakati nawaelimisha kuhusu chanjo. Mwenyewe nilikuwa sijui, nimevaa kama aliyovaa daktari. Mimi yangu nimechukua tu kitambaa cha mama, nimekatakata, nimetengeneza, nimeweka huku. Hii yote ni kwa ajili ya kujikinga tu na kujiweka salama. Tunasema tahadhari ni nzuri sana. Wengi hapa tumemchagua rais huyu aliyoko madarakani kutuongoza. Tumekuja hapa, amekuja hapa, ameleta na tumsikilize wenyewe rais, tutamsikiliza hapa kwenye TV hii akitueleza nini kuhusu hizi chanjo kama kiongozi wetu mkubwa wa hili taifa.
Wanangu wasanii, na nawashukuru sana kwa uhamasishaji mnaoufanya, naomba muendelee, lakini nashukuru kwamba leo mtachanja nami hapa. Wanahabari mliopo, najua baadaye mtaweka kamera pembeni mchanje pamoja nasi hapa, alafu mkaandike mambo mazuri. Lakini mabibi na mabwana wote ambao mko hapa pamoja nasi, tunawashukuru, karibuni sana katika shughuli yetu hii leo ya kuchanja. Baada ya kutambua walokuwepo na baada ya shukurani kwa Mungu, nishukuru sana Wizara ya Afya na Wizara ya Mambo ya Nje kwa jitihada zinazofanywa kwa pamoja. Tumekuwa tukizungumza na watu wengi wanaokuja kutuona, na wengi katika mazungumzo mengi tunaishia kwenye janga la COVID na kutuonesha njia za kupita na jinsi ya kufanikiwa kupambana na janga hili. Na kazi hii nikaiacha kwa Wizara ya Afya, kamati maalum, lakini na mambo ya nje kwa ajili ya kufuatilia. Nishukuru kwamba juzi kupitia ubalozi wa Marekani tumeweza kupokea chanjo hizi kwa kazi iliyofanywa pamoja, milioni 1 na maelfu kadhaa, ambayo leo ndiyo baada ya kuthibitishwa na Wizara ya Afya, leo tunaanza nayo kuchanja nayo. Kwa nishukuru sana wizara hizi mbili, lakini nishukuru Ubalozi wa Marekani na nchi ya Marekani kwa msaada huu ambao wametupatia. Ndugu zangu, niwashukuru nyote mlioko hapa leo kuja kuniunga mkono na kuonyesha Watanzania kwamba chanjo sio balaa, bali tunachunga afya zetu wa Tanzania, nanyi mko tayari kuungana nami katika janga hili.
Ndugu zangu wanakijiji wenzangu, nadhani tumemsikia rais. Nadhani tumemsikia rais na tumemuona. Na huyu ndo mama yetu, Mama Samia Suluhu anayeongoza hili taifa.
Ndugu zangu, leo tunazindua uchanjaji Tanzania.
Na tumemsikia pia na waziri wake wa afya
Alomba, alomba.
jinsi ambavyo wamekuwa mfano, wameanza kuchanja wao, lakini pia wameonyesha msimamo kama serikali tunatakiwa wananchi tuende wapi. Niseme tu ndugu zangu, sisi hapa hatuja kujaja labda kuna kitu tunaomba, tunaongelea masuala ya uhai. Na kama nilimsikia vizuri mtaalamu wa afya pamoja na tulivyomsikia rais hapa, hizi chanjo pia bado ni hiari, si ndio? Ingawa wamesema hapa vipaumbele na amesema mtaalamu wa afya ni kwa wazee, watu wazima, lakini hata sisi vijana ambao tunahitaji kuchanja hatuzuiwi. Kwa hiyo wameeleza hapa chanjo zinapatikana nchi nzima kwa sasa, na hapa kwetu kijijini kwetu zimefika. Hivyo niwaombe wale wanakijiji wenzangu ambao watakuwa wamewiwa kuona iko haja ya kuchanja chanjo, waende kwenye vituo vya afya na wakachanje. Sijui tumeelewana? Bila kupoteza muda, naomba nirudishe kipaza sauti kwa mwenyekiti ili aweze kutuambia nini kinafuata na kama kutuhitimishia tu tumefika mwisho. Karibu mwenyekiti.
Asante mhudumu wa afya pia na kijana wetu ambaye umejieleza maneno mengi ambayo tumeshiba. Awali ya yote tuweze kusema tumeelimishwa kuhusu COVID-19.
Mwenyekiti, no, no, no. Anikachi, anikushi. Naomba usiwalazimishe wananchi kupata chanjo. Huu mpango una lengo la kuliingiza taifa katika madhara makubwa. Ndugu yangu Shikunzi, ninakuheshimu sana, lakini kwa hilo sikubaliani nalo. Ndugu yangu Shikunzi, najua kuna vitu haujaelimika bado, kuna vitu haujavisoma, kwa hiyo huvielewi juu ya hii chanjo.
Amina. Jamani, makofi mengi.
Hivyo basi hatutokubali mwananchi yoyote apate chanjo.
Amina, makofi mengi. Oyo. Tumekataa. Tumekoroboi. Au ka umeme. Na tube light. Tumekataa.
Ndugu zangu, hili jambo nafikiri sio lazima. Chanjo tumesema ni hiari. Basi wale ambao watakuwa tayari kuchanjwa, naomba wanyoshe mikono ili tujue wale ambao watakuwa tayari kwa chanjo.
Wanyoshe.
Asanteni ndugu zangu kwa hilo mlilolionyesha. Nafikiri hii chanjo tuende tupate kwenye kituo chetu cha afya. Asanteni ndugu zangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza na pia kwa uvumilivu wenu jinsi tulivyowachelewesha hapa. Nafikiri mkutano tumefunga. Asanteni, tuendeni kwa
Juma. Juma. Wa Juma. Samahani ndugu yangu Juma. Hivi chenye ulikuwa unaongelea pale kina ukweli gani?
Sikilizeni ndugu zangu, hivi mnajua serikali hii ina mpango mbaya juu ya maisha yetu kuhusu hii chanjo? Nilikuwa nikifuatilia mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp na Instagram. Lakini vile vile nilikuwa nawasiliana na ndugu zangu niliosoma nao chuo. Kwa kweli ndugu zangu, hii chanjo ina madhara makubwa.
Madhara yake hayawezi yakaonekana saizi, mtayaona ndani ya miaka 10. Lakini ukishachomwa ile chanjo, hususan sisi wanaume, unaambiwa ukishachoma hiyo chanjo hautakuwa na uwezo wa kuzalisha tena.
Juma, unachokiongea upo sahihi kabisa. Alafu kwa nini Shikunzi atumike na wale madaktari kuja kutuangamiza?
Alafu mbaya zaidi, Shikunzi hajasoma kukuzidi wewe.
Inauma sana.
Sisi tunakusikiliza wewe tu. Shikunzi yule atakuwa akapewa pesa tu.
Sasa nawaambieni ndugu zangu, siko tayari kupoteza wanakijiji kwa sababu ya hii chanjo. Tutatembea nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, mguu kwa mguu.
Sawa kabisa.
Kuhakikisha tunahamasisha wananchi na wanakijiji wasikubali kabisa kupata hii chanjo. Sipo tayari kupoteza wanakijiji kwa sababu ya hiyo chanjo. Tuko pamoja ndugu zangu?
Tuko pamoja kabisa. Unachokiongea upo sahihi kabisa. Juma, ulika nunu sana. Kweli elimu ikusaidia.
Sasa nifuateni mimi. Mimi si ndo niliyesoma? Nifuateni mimi. Ninachowaambieni ndugu yangu, mtanishukuru baada ya kuona tumefanikisha hili jambo.
Sijai Bwana Juma, si tuko pamoja.
Bwana Juma. Sasa ndugu yangu, naye Shikunzi huyu. Niambie hapo kwa kijijini kwangu.
Tangazo, wanakijiji wote mnahitajika zahanati kupata chanjo ya UVIKO 19. Tangazo, wanakijiji wote mnahitajika zahanati kupata chanjo ya UVIKO 19. Tangazo, wanakijiji wote mnahitajika zahanati kupata chanjo ya UVIKO 19.
Habari zenu?
Salama.
Bila shaka wote mmekuja kwa ajili ya chanjo ya COVID-19.
Ndio.
Naam. Mimi ni mmoja kati ya wahudumu waliokuja kwa ajili ya kutoa hiyo chanjo. Karibuni. Shughuli zetu tutafanyia katika chumba hicho hapo pamoja na chumba kile pale mbele, kutokana na wingi wenu na mpangilio wenu wa majina. Lakini vile vile kabla ya kuondoka, nipende kuwakumbusha kufanya hamasa kwa watu wengine ambao bado hawajajua umuhimu wa chanjo hii, basi mnaweza mkawahamasisha na kuwashauri nini maana ya chanjo hii kwa ajili ya endeleo ya taifa yetu. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Nini?
Hamjambo, habari za nyumbani?
Hatujambo. Shikamoo. Salama.
Baada ya kupata elimu kutoka kwa wenzangu sehemu nyingine huko, nafikiri mliambiwa kuna kupata hizi chanjo kwa ajili ya kujikinga na korona. Kabla hatujaendelea, labda tujitambulishe kwenu. Sisi ni watoa huduma ya afya na ni wataalamu wa hii kazi hii. Tumetokea kituo cha wilaya, tumekuja kutoa huduma katika sehemu hii. Kwa hiyo, na kabla sijaendelea, ni chanjo ambayo itapatiwa bega la kushoto. Sawa jamani?
Sawa.
Ya. Sasa basi, bila kupoteza muda na watu ni wako wengi, basi na mimi napenda tuwapatie alafu muweze kurudi.
Sawa.
Elimu yetu inaendelea, bado mtakutana na wale, mtaendelea na tukitoka hapa, hatua inayofuata mtaweza kupata vile vitambulisho vyetu kwa wenzetu wengine. Sisi hapa kazi yetu kumbe ni kuwapeni chanjo.
Sawa.
Labda kwa mwenzangu, huyu ni daktari ambaye tuko naye, yeye basi ataweza, kuna yeye anaendelea na kazi nyingine. Nafikiri hapa anaanza kuandikisha jina lako wewe dadangu ili tuweze kuendelea. Kwako wewe basi niendelee na chanjo, huyu yuko anaandika jina.
Na Awela Mbise. Umetokea wapi?
Haina shida sana. Kishachoma maumivu yanatoka mpango huu.
Asante.
Kwani inauma?
Ni kwa sababu hujaichoma chanjo. Ni muda mrefu toka ukiwa mdogo, si ndio?
Ndio, tulipata zile za surua.
Zile za watoto. Ni kama zile zile sasa siku zile ulikuwa bado mtoto.
Ndio.
Sijui lolote. Asante sana.
Haya, nashukuru.
Asante. Haya, basi utaingia sehemu nyingine ili uweze kupata cheti chako. Nafikiri ulikuwa hujaandika jina. Ulizia kidogo hapa.
Umri miaka 31.
Miaka 30. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Endelea kutoa elimu kwa watu wengine.
Sawa.
Karibu sana.
Pole. Unauma?
Habari?
Salama.
Unaitwa nani? Naitwa Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Mwambene.
Ayubu Mwambene.
Sawa. Angalau.
Basi sindano eh? Bega la kushoto.
Yani ili amalize.
Fanya maamuzi sahihi Nimkaribishe.
Ngoja ngoja baba.
Pole.
Asante mama.
Pole sana.
Asante.
Karibu sana.
Shikunzi.
Naam.
Katika vitu ambavyo nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku ni pamoja na mimi kufahamiana na wewe.
Wow.
Na wewe kuwa sehemu ya maisha yangu. Asante sana kwa upendo wako Shikunzi.
Oh, Mbushi. Unajua katika hii dunia watu wengi hutafuta mwanamke kwa ajili ya kuishi naye, lakini iko kidogo tofauti kwa upande wangu. Unajua siku zote mimi nilikuwa natafuta mwanamke ambaye siwezi kuishi bila yeye. Mbushi, asante sana kwa kunivumilia. Mbushi.
UVIKO 19. Baki muda nimesahau.
Osambo bonisisi ya dalowina binyolo mwende.